Tarehe 3 mwezi wa 3 juzi tulikuwa na shughuli kubwa kabisa ndani ya mkoa wetu ambayo ilikuwa tunazindua kitabu chetu cha mwongozo wa fursa za uwekezaji. Tulipata watu wengi walioshiriki, wawekezaji wengi walijitokeza, na tulipata bahati ya kuwa na mgeni rasmi kwenye shughuli hiyo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo. Ninyi ni mashahidi, mlikuwepo, shughuli ilienda vizuri, na sisi kwenye shughuli ile tuliuza shughuli za kiuchumi zilizopo ndani ya mkoa wetu, huduma za kiuchumi zilizopo ndani ya mkoa wetu, lakini huduma za kijamii, kwa sababu uwekezaji unaangalia shughuli za kiuchumi zilizopo kwenye huo mkoa, huduma za kiuchumi na huduma za kijamii, kwa sababu kila mwekezaji anataka kupata faida. Na imeonekana wazi wazi pale kwenye kikao hamu kubwa ya wawekezaji. Ninyi ni mashahidi, tulikuwa na commitment letter kwamba tulitangaza kwa watu ambao wanataka kuonesha nia waje wajiorodheshe, na kwa siku ile tu tumepata watu 17 ambao wameonyesha nia kuwekeza kwenye shughuli za uchimbaji wa madini na mchakato wake, lakini ufugaji na kilimo. Na mnajua mkoa huu hasa ni mkoa wa kilimo. Sisi tuna maeneo makubwa ya kilimo, tuna mazao mengi yanayostawi ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo watu wameonyesha nia kuja kuwekeza kwenye shughuli za kilimo, lakini usindikaji wa mazao ya kilimo. Wapo ambao wameonyesha nia kuja kuwekeza kwenye usindikaji wa mafuta kutoka kwenye karanga, ufuta, alizeti, lakini nafaka za mpunga na mahindi. Kwa hiyo tuna watu 17 mpaka sasa. Lakini nilitangazwa pale, Mheshimiwa RC alisema tumeanza mazungumzo na wawekezaji wakubwa kama kampuni ya Acres waje huku wafanye uwekezaji mkubwa wa usindikaji wa mazao ya nafaka.